Kujifunza kuwa kumbe mwanamke naye ana nafasi. Wanawake tupo tunajidharau. Unaweza ukasema mimi hapa nilipo siwezi kitu chochote. Kumbe unavyojitazama wewe, Mungu sivyo anavyotazama. Wewe unaweza ukajiona wewe ni mtu mdogo sana, lakini kumbe Mungu, na ndio maana amekuita, amekuokoa mwanamke kwa damu ya Yesu Kristo, ana makusudi, anaona hivyo hivyo unavyojiona unafaa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke Debora alitoka anaenda kupambana. Baraka aliogopa akasema sitaenda, lakini Debora akasema tutakwenda pamoja na mimi. Wakaondoka. Kwa hiyo akawa jasiri yule mwanamke. Huyu ndio tunayemsoma kuwa huyu ndio alikuwa ni mmoja wa wale waamuzi wa taifa la Israeli, na huyu Debora akiwemo katika orodha ile. Kwa hiyo watu wa Mungu, hata wewe amekuita Yesu, amekuweka ndani yake, anataka ufanye mambo juu yake yeye, ufanye kazi ya Mungu, ili na wewe siku moja watu washuhudie kwa kuna mwanamke Makulu alikuwa anafanya hili na hili na hili na hili. Hivyo hivyo ulivyo, hata kama mtu anakudharau, lakini Mungu sivyo anavyokutazama, anakuona wewe ni jeshi kubwa. Wanawake wa Yesu ni jeshi kubwa, maana Yesu ametuita ili tuweze kumtumikia. Wewe ni jeshi kubwa mbele za Mungu. Mungu anataka uinuke, ufanye kazi ya Mungu. Sisi adui yetu ni shetani. Adui wa kupambana sisi ni shetani. Mwanamke ndio mwenye kupambana na shetani. Ni wewe mwanamke ndani ya nyumba. Mwanamke ni lazima uchukue maombi, uwe ni mtu wa kuomba, uwe ni mtu mpambanaji, ili nyumba yako iweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona panashindikana, hebu muite Yesu. Pambana, wewe ni mwanamke, ni jeshi kubwa. Ndio maana amekuita, ndio maana amekuteua, ndio maana amekuchagua. Ameona wewe una nguvu ya kupambana na huyu adui na hutashindwa. Ni lazima utashinda. Lazima usimame, lazima usimame imara. Ukisimama imara, hakika utashinda. Mwanamke ndio mwenye kuombea hata nyumba. Mwanamke ndio mwenye kuombea hata familia. Unayeombea watoto ni wewe mwanamke. Unayekuombea ndoa ni wewe mwanamke. Unayeombea mafanikio ya maisha yenu ndani ya ndoa ni wewe mwanamke. Usikae kae tu, simama imara, maana wewe amekuita uwe jeshi katika familia yako, upambane na huyu shetani ili na ndoa yako iweze kusimama, ili na watoto wako waweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Mama ukiwa muombaji na watoto watakuwa waombaji. Mama ukiwa sio muombaji na watoto hawatakuwa waombaji. Watajifunza wapi? Watajifunza wapi? Samahani. Umeangalia yule aliyekuwa anaonyesha juu ya vichekesho, anasema yeye ni mama, akawa ananung'unika. Wala sio baba aliyenung'unika, alikuwa anayenung'unika ni mama. Kwa hiyo mama ndio anayejua utaratibu wote, mwanamke ndio anayejua utaratibu. Anasema hivi, mwanamke ndio mkamilishaji wa mpango wa Mungu. Mwanamke ndio mkamilishaji wa mpango wa Mungu. Ukiangalia hiyo Waamuzi 5 mstari kama sijakosea wa 14 hivi na wa 16, kati ya 24 au ngapi, anasema hivi, baada ya yule mwanamke kumuua yule Sisera, anasema Debora na Baraka, sura ya 5, Debora na Baraka waliimba wimbo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ukisoma hiyo mistari inayosema, anasema abarikiwe mwanamke Yaeli, abarikiwe mwanamke. Hawakusema abarikiwe Baraka, abarikiwe mwanamke, maana huyu ndio aliyemweza yule adui aliyekuwa anasumbua taifa la Israeli siku zote, lakini akatiwa mikononi mwa mwanamke. Mwanamke akaonekana.
Wa Mungu. Kama ni mwanamke ujitambue na unasimama kwenye msingi wa Mungu. Kila ukikaa ndani ya ufahamu zako ametawala huyu Yesu. Unamtafakari Yesu, unatafakari ukuu wa Mungu. Tafakari Mungu amekuokoa. Tafakari familia yako nyumbani ikoje, hebu iombee. Acha kukaa na kutafakari mambo yasiyo sahihi. Simama mbele za Mungu. Mungu ataenda kufanya mambo makubwa. Mungu ataenda kufanya mambo makubwa ndani ya familia yako, hata kwenye ukoo wako. Mungu ataenda kufanya mambo makubwa kwa sababu Mungu ana haja na mwanamke. Mungu ana haja na wewe. Hata hapa tulipo, Mungu ana haja na wewe mama. Mungu ana haja na mtu mmoja, sio watu. Ana haja na mtu mmoja, ana haja na roho yako. Mungu anakuhitaji. Anataka ufanye. Anataka ufanye hivyo hivyo ulivyo, anataka ufanye. Unaweza ukasema mbona mimi wananidharau? Hapana, Mungu hajakudharau, na ndio maana upo mpaka leo. Ndio maana upo mpaka leo. Wababa mpo, wababa mpo. Mungu ana haja na wake zenu. Mungu ana haja na wachumba zenu. Ukitaka Mungu aweze kukufanikisha ni kusimama imara mbele za Mungu. Ni kusimama imara mbele za Mungu ili Mungu aweze kukufanikisha, ni kusimama imara mbele za Mungu. Na ukisimama imara, shetani atakukimbia. Atakukimbia, hawezi akakusumbua. Amekusumbua kwa muda mrefu, lakini sekunde moja huyu shetani atakwenda kushindwa. Lazima usimame kwenye kweli ya Mungu. Lazima usimame kwenye kweli ya Mungu. Haleluya. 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 Nimejifunza kitu katika vichekesho. Wamechukua mama, wamemchukua kijana, wamemchukua binti, lakini baba hajachukuliwa. Ina maana shida iko kwa hapa katika watu hawa ambao wamechukua igizo. Hapo ndio penye shida. Lazima ujitambue kwa wewe ni nani. Lazima ujitambue kama ni binti, lazima ujitambue. Lazima ujitambue. Urekebishe vile ambavyo wanakunyoshea wenzio mikono, vidole kila wakati. Ni lazima ujitambue na kuweza kurekebisha. Kama ni mama, pale unapoona wanasema sema, ni lazima urekebishe ili uweze kwenda mbinguni, ili uweze kumshinda huyu shetani. Ni lazima usimwache shetani atawale ndani ya moyo wako, akutumikishe. Baada ya kuwa mtumishi wa Mungu, unakuwa mtumishi wa shetani. Anakutumikisha na kuburuza kila mahali, anakupeleka kila mahali. Usikubali, ni lazima usimame imara. Maana wewe ni mwanamke, ndio nguzo ya nyumba yako, ndio nguzo ya ndoa yako, ndio nguzo ya kanisa. Ni lazima ufike mahali ubadilike. Lazima ufike mahali ubadilike, ujitambue kwa wewe ni nani. Haleluya. Lazima ufike mahali ujitambue wewe ni nani. Unajua tunaweza tukawa hapa kanisani tunahubiri, lakini mwingine yuko mbali, mawazo yako huko. Lakini hiyo ni shida, ni lazima ufike mahali ubadilike. Hasa hasa kwa mabinti, ufike mahali ubadilike. Wewe ni kama nyanya ambazo ziko sokoni zinauzwa. Watapita wateja, watapita, utasema mimi sina bahati, kumbe bahati umeiharibu mwenyewe. Ujiulize, ubadilike. Anasema angalia yaliyosalia. Angalia watu wanagota kwenye nini. Angalia watu wanagota kwenye nini. Pale unapoona kila wakati wenzao wanasema sema, hebu fika mahali muombe Mungu akusaidie ili uweze kubadilika. Haleluya. Ili uweze kubadilika, lazima ubadilike. Ukitaka kumfuata Yesu ni lazima ubadilike, ni lazima ujikane na ubebe msalaba ili uweze kumfikia huyu Yesu. Haleluya. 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 Lazima tubadilike.
Lazima tubadilike. Sisera aliwatesa wana wa Israeli, taifa la Mungu teule, aliwatesa, aliwanyanyasa ndani ya miaka 20, lakini ndani ya sekunde moja tu mwanamke akamwangamiza. Uko wapi mwanamke? Uko wapi mwanamke? Kumbe na sisi tunaweza, na sisi tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Mimi ninaweza, hata wewe unaweza. Hivyo hivyo ulivyo unaweza. Kwa Mungu hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna mtoto. Kwa Mungu wote ni sawa. Uwe wewe mzee, lakini fanya kazi ya Mungu. Ndani ya Yesu hakuna mzee. Huwezi ukajitetea kwa mimi ni mzee. Umefanya nini mbele za Mungu? Tunataka kumwangamiza Sisera. Tunataka kumwangamiza Sisera ndani ya maisha yetu. Tunataka tumwangamize Sisera ndani ya ndoa zetu. Tunataka tumwangamize Sisera ndani ya familia yetu. Ni lazima umchukie huyu Sisera na uweze kumwangamiza. Ukimchekea atakumeza. Ukimchekea atakuangamiza. Watu wa Mungu, wanawake huwa hatujitambui kuwa sisi ni wakina nani. Ukiangalia yule mke wa Manoa, mke wa Manoa alikuwa yuko vizuri mbele za Mungu, na ndio maana tunamsoma kwa alifanya mambo mazuri, alikuwa yuko vizuri, na ndio maana hata malaika, ukisoma habari za kuzaliwa kwa Samson, hata malaika alikuwa akimtokea yule mwanamke, alikuwa akizungumza na yule mwanamke, anamwekea nadhiri yule mwanamke, mpaka Manoa akawa anaambiwa kwa yule mtu aliyenijia jana na leo amekuja. Anasema Manoa, nataka nimuone. Ameenda kwa Manoa, anasema eti wewe ndio uliyekutana na mke wangu, umemwambiaje? Akasema habari zote ziko na mkeo, kwa sababu aliona ni wa maana, ni wa muhimu, anafaa. Alijua mke, akachukua ujumbe kwa mke wake, yatosha. Pamoja na kuwa ni mwanamke, lakini Mungu hakuangalia hicho, malaika hakuangalia hicho. Alimuona Manoa, lakini alienda kwa mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke alisimama mbele za Mungu na alikuwa anajitambua kuwa yeye ni nani. Tunaona tena huyu aliyemzaa Bwana yetu Yesu Kristo anakutana na malaika anapoenda kuchota maji, anamwambia umebarikiwa mwanamke kuliko wanawake wote, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Lakini hakuambiwa Yusufu amebarikiwa, aliambiwa huyu mwanamke umebarikiwa. Kwa hiyo hata wewe mwanamke wa leo umebarikiwa, lakini ukisimama kweli ya umebarikiwa na uzao. Manake anamwambia mwanamke umebarikiwa wewe pamoja na uzao wako umebarikiwa. Sasa ili uzao wako utembee katika baraka, ni wewe mama utasimameje mbele za Mungu? Ukiwa mama huna msimamo, na watoto watakuwa hawana msimamo hivyo hivyo. Ukiwa ni wa shida, basi na watoto wataitwa shida hivyo hivyo. Ni lazima mwanamke uliokombolewa kwa damu ya Yesu, lazima ufike mahali ubadilike. Kuna mhubiri mmoja nilimsikia siku moja akasema hivi, ukitaka kujua tabia ya mke wako, mtazame mama mkwe wako. Maana mke unakuwa hujakaa naye sana. Wewe ukitaka kujifunza, wewe tazama mama mkwe wako aliyezaa mke wako. Alivyo yule mama mkwe wako ndivyo alivyo na mke wako. Wanasema tazama baba yake, wanasema mama mkwe, sio baba mkwe. Kwa hiyo watu tufike mahali, kwa nini tunyoshewe vidole wa mama tu? Kila kilicho kibaya cha wamama. Na mtoto anasema hivi, Biblia anasema hivi, mtoto akifanya yaliyo mabaya, Biblia inasema Methali, anasema ni mzigo wa mama, lakini akifanya mazuri ni furaha kwa baba. Lakini mama ndio anayekaa masaa yote na huyu mtoto. Lakini yakitendeka mabaya wanatukana mama, lakini yakiwa mazuri anapewa baba.
Baba hashindi naye. Kwa hiyo Mungu atusaidie wakina mama. Kwa hiyo pana shida kwetu, pana shida kwetu. Unakuta kila kitu kinalenga, kilicho kibaya kinamlenga mama, kilicho kizuri kinamlenga baba. Na baba hata siku moja watoto wakiwa wazuri hajakaa nao hata mara moja, anasema mimi bwana watoto wangu nimefundisha vizuri. Hajakaa nao hata mara moja. Mama ndio unapambana naye, mama ndio unapambana naye. Akifanya mema baba anasimama anasema kwa kweli mimi najitahidi. Mama huna nafasi. Lakini akiwa anatenda mabaya, huyu mwanamke huyu, huyu mwanamke huyu. Kwa hiyo usifike mahali ukanyoshewa mikono kama ni wewe mama. Ni lazima ujitahidi. Hata watu wanasema kwa kweli, hata ulimwengu unakusaidia, anasema kwa kweli mama yule anajitahidi. Unapambana kama kuchapa chapa, maana Biblia imeandikwa kuwa mtoto umfundishe na kiboko. Sio dhambi kuchapa, ila usipitilize, unamuonya ili wayaishi mambo yaliyo matakatifu, waende katika njia iliyo takatifu. Mama unapenda ibada na watoto watapenda ibada. Mama ukiwa mvivu wa ibada na watoto watakuwa wavivu wa ibada. Utamshindeje huyu shetani? Shetani anatafuta kila njia ya kukupata wewe. Anakutafuta wewe hakupati, anapitia kwa watoto. Lakini watoto kama umewahimiza kwenye msingi wa Mungu, shetani atashindwa. Kila kizunguka anaenda huku na kule, anashindwa kwa sababu mama umesimama imara. Mama wa Debora wa leo anakuwa amesimama imara, anajua kwa adui anapokuja apite wapi, na huyu Debora amesimama imara, kila pande ameweka ulinzi. Akipita kwa watoto hakupati, akipita kwa mume hakupati, akipita huku hakupati, kila anapopita hakupati, maana umesimama. Watu wa Mungu, tufike mahali unajua wewe unakaa kaa mwenyewe peke yako, umtafakari huyu Mungu namna alivyokuokoa. Kila mtu angesimama ashuhudie, ungesema hakika huyu Yesu sitacheza naye, sitamwacha, lazima nitasimama imara. Lakini watu nafika mahali unasahau umetoka wapi na unakwenda wapi, unasahau, unakuwa upo tu, upo tu, mwanamke upo tu, kama ni baba upo tu. Lazima uchukue hatua, usimame ili kuweka ulinzi juu ya maisha yetu. Ujitambue kwa niko ni wakati gani huu. Kila mtu ujitambue kwa ni wakati gani. Sio wakati wa kucheza cheza, sio wakati wa porojo, ni wakati wa kumtafuta Mungu, ni wakati wa kujifunza neno la Mungu, ni wakati wa kutembea na Yesu, ni wakati wa kusimama imara na huyu Yesu. Kila mahali unapokuwa ni lazima umtafakari huyu Yesu. Usimwache shetani atawale. Mko wawili, hebu mtafakari Mungu, mweleze ukuu wa Mungu. Uko na huyu mnakaa mnatafakari ukuu wa Mungu tu, mnatafakari upendo wa Mungu, mnatafakari, unashuhudia vile Mungu alivyokuokoa ulikotoka na mpaka sasa, mpaka umekuwa mahali hapa. Haya ndio ya kutafakari. Haleluya. Tumtafakari Mungu, watu wa Mungu. Tumtafakari Mungu. Ipo siku tutakuja ulizwa, umefanya nini? Nafasi kubwa umechukua nafasi ipi kwa ajili ya Mungu? Utakuja ulizwa. Huu kuanzia asubuhi ulikuwa ni ujumbe kuwa unaangalia yale yaliyosalia ili uyaweke sawa. Watu wa Mungu, tupo ukingoni. Tupo ukingoni. Mungu Yesu atashuka kuja kulichukua kanisa lake. Kanisa ni wewe na mimi. Haya majengo tunakutana, lakini haya tutayaacha. Yesu anatafuta roho ya mtu. Sasa hiyo roho itakwenda wapi? Siku zote wanasema mchungaji wa roho yako ni wewe mwenyewe.
Kuwa wewe ndio unajiangalia kwa hivi ninaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hivi kama Yesu anakuja kurudi wakati nipo hapa, hapa nilipo hapa, kijiwe nilichopo hapa, Yesu akija, je, ninaweza nikaondoka hapa nilipo? Hivi nawaza nini kama Yesu anashuka hivi ninaweza? Unatafakari afu unaachana na matafakari mabaya, unamrudia Mungu, unajiweka sawa mbele za Mungu ili siku, wakati na saa yoyote, maana anasema mwana wa Adamu atakaposhuka hatujui siku wala saa. Hata mwana mwenyewe anasema hajui, ila Baba aliye mbinguni, Mungu pekee ndio anayejua kuwa sasa wakati umefika. Kwa hiyo watu wa Mungu, tukae tumtafakari Mungu, tukae tukimlingana Mungu juu ya maisha yetu. Wamama tukae tukimlingana Mungu, mabinti tukae tukimlingana Mungu. Sio wakati wa kucheza cheza, sio wakati wa kufanya vitu visivyoeleweka. Ni lazima ukae ukimtafakari Mungu. Ipo siku unakuta utakapoulizwa, wewe uliambiwa hivi, ulitenda nini? Kama we ni binti, ulifanya nini mbele za Mungu? Hata kama una madai, utamdai nini Mungu? Utaonyesha nini? Utaonyesha nini mbele za Mungu? Umefanya kazi gani mbele za Mungu? Watakukumbuka kwa lipi? Hata majirani zako, hata jamii yako itakukumbuka kwa lipi? Umetenda nini? Debora alipambana, alipambana. Ndio mwanamke ambaye kwenye orodha nimesema ndio aliyekuwa ni mmoja ya wale waamuzi. Debora alikuwemo kwa sababu ni mwanamke ambaye alisimama imara mbele za Mungu. Alisimama, alikuwa na mme kama ulivyo wewe, sio alikuwa mwenyewe tu, alikuwa na mme. Mume naye aliitambua kazi yake, alifanya kazi Debora mpaka sasa tunapata historia kuwa mpaka yule Sisera akafa, na huyo akaenda akauawa na mwanamke. Tunakuta hapo panacheza na mwanamke, mwanamke, mwanamke. Sasa wewe mbele za Mungu utaulizwa umefanya nini? Ulifanya nini nilipokuweka? Toka nilipokuita ulifanya kazi gani? Umetenda mambo yapi? Umeongea yaliyo mema yapi? Lazima tufike mahali tunabadilika. Unafika mahali unakwenda, unakwenda, unakaa kwanza, unatathmini. Ni kama mtu unasafiri, unafika mahali unatulia kwanza, unafikiria unakoenda, unafikiria ulikotoka, unaendelea kukaza mwendo. Roho Mtakatifu yuko juu yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakushuhudia nini juu ya maisha yako? Anakushuhudia nini juu ya maisha yako? Huyo ndio anayekukumbusha. Kama una Roho Mtakatifu ndio anayekuongoza kila, hata saa zingine unaongea sivyo, Roho Mtakatifu anakukumbusha kuwa hapo sivyo ilivyo. Unarudi, unarejea, unarudi katika hali nzuri kuwa kumbe nimevuka mipaka, ninamkosea Mungu, hebu nitulie nikae hivi, kwa sababu una Roho Mtakatifu anayekuongoza. Haleluya! Una Roho Mtakatifu anayekuongoza. Kama huna Roho Mtakatifu utakwenda kama kipofu, lakini huyu ndio anayetuongoza kwa nendeni, uende hivi, uende hivi, hapo usiende. Kuna siku moja nilitoa mfano hapa, nikasema kuna mtu mmoja alikuwa akishuhudia kuwa kuna mtu amechukua watu watatu ambao kumbe ni adui, akijua ni abiria kwenye teksi, anakwenda kumbe wamechukua silaha kuwa tukifika mahali ili tuweze kumwangamiza. Amekwenda, amekwenda, lakini kilichomsaidia ile side mirror ambayo ilikuwa inamuonyesha ile ya ndani, inamuonyesha walioko nyuma mipango wanayoipanga juu yake. Lakini alipokwenda, baada ya kugundua hivyo, amefika mahali Mbinu kuwa ngoja nitengeneze gari, gari wala halikuwa bovu, ngoja nitengeneze gari, mshukeni, wanashuka. Akaja mara ya pili, ikaja mara ya tatu, wale wakajua ndio kawaida, tutashuka na kupanda, tutashuka na kupanda. Lakini mwisho wale watu wako chini, ana kama anajaribu, anasema tayari, akasema subirini, lakini kumbe anakanyaga gia hiyo anayejua yeye, gari likaondoka. Anaenda kwenye hali salama, anakuta kuna silaha ambazo zilitakiwa kumjeruhi, lakini kilichomsaidia ni ile saitimila. Sasa kwa mtu wa Mungu, saitimila yako wewe ni Roho Mtakatifu. Kila unapotembea wewe, saitimila yako ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio anayekuongoza, anakujulisha kwa nyuma kuna adui, mbele labda kuko salama, upande huu uko salama. Kwa hiyo saitimila yako ya maisha ya wokovu ni Roho Mtakatifu, huyo pekee. Ukiwa naye huyo, hakika hutakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, maana una Roho Mtakatifu ambaye anakuongoza, ambaye ndio saitimila yako ya maisha yako, ambaye ndio saitimila ya wokovu wako. Hiyo tu ndio anayekuongoza kila unapokwenda. Roho Mtakatifu anakuonyesha kila unapotembea, Roho Mtakatifu anakuongoza. Kama unafanya visivyo, Roho Mtakatifu anakuonya. Tuwe ni watu wa safari ya kwenda mbinguni. Sisi hapa duniani tuwapitaji, makao yetu ni mbinguni. Kwa hiyo kila tunapotembea ujue mimi ni mpitaji, mimi ni msafiri, wewe hapo ni msafiri, mimi hapa ni msafiri. Tunapita, kuna mahali ambapo tumeandaliwa. Usije ukakosa pale mahali ulipoandaliwa ukaenda mahali pasipo sahihi. Yesu anatupenda na ndiyo maana akashuka duniani afe ili aweze kutuokoa mimi na wewe, ili tusiweze kuangamia, ila ili alipo yeye na sisi tukawepo. Ni lazima tufike mahali kuwa hapa, kila mtu ujitambue kwa mimi hapa ni msafiri, lakini safina yetu sisi ni Yesu Kristo. Sasa ni kuangalia uko ndani ya safina ya Yesu Kristo au uko nje, usije ukaangamia. Dunia inapita na mambo yote yanapita, lakini Yesu atasimama pale pale. Sasa ni kuangalia uko ndani ya Yesu au uko nje ya Yesu, maana tuwasafiri. Dhoruba imezidi, dunia imezidi dhoruba. Kwa hiyo uangalie meli inayumbayumba, maana hali ya hewa imechafuka, imechafuka katika safari yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia niko kwenye msingi upi. Unaweza ukaona kama uko ndani ya ufalme, kumbe uko nje ya ufalme. Umeukaribia ufalme, lakini hauko ndani ya ufalme, uko nje ya ufalme. Umeukaribia, lakini bado hujaingia. Yesu anataka uwe ndani ya ufalme wake, ndani ya utawala wake, ili siku moja tukifika, anasema karibuni wanangu, karibuni wanangu, karibuni, mmepata tabu sana, karibuni, atatupumzisha. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe imara, tumkaribie Bwana, tumkaribie huyu Yesu, tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Tumpingeni shetani naye atatukimbia. Ukimpinga shetani naye atakukimbia. Lazima uchukue hatua ya kumpinga huyu shetani ili aondoke zake, arudi zake. Usimkumbatie. Ukimkumbatia atakuwa mzuri, atakuwa na kufariji, anakufariji, lakini ipo siku moja atakuangamiza. Ipo siku moja atakumeza. Usicheze na shetani. Shetani ni mbaya, watu wa Mungu. Usiweke urafiki na shetani. Shetani ni mbaya, watu wa Mungu. Tusimame imara, tumtazame huyu Yesu Kristo. Ipo siku moja tutakuja kumlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tukae ili siku moja tuje tumlaki mawinguni. Tabu zote umeacha shughuli huko nyumbani, huko mahali hapa, lengo siku moja ukamwone Yesu. Lakini Kama umeacha huko, basi uwe umeacha vyote, umeviacha vyote vyote. Hata unaporudi nyumbani unakurudi wewe kama wewe. Najua hata Yesu aliposema njooni watu wote wenye kuelemewa na mizigo nami nitawapumzisha, alituita twende kama tulivyo, ile mizigo ili aweze kuipumzisha. Lakini watu wa Mungu tumekwenda kwa Yesu, lakini tena mtu unarudi tena unaenda kujitwisha furushi ambalo linakuumiza siku zote za maisha yako. Sasa ni kuangalia umebeba furushi lipi. Kuna mafurushi mengi, kila mtu atajitathmini amebeba furushi gani ambalo hilo ndio imekuwa ni mzigo kwake. Kwa hiyo tumejifunza kuwa mwanamke ni jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa, na ndio mpango, ndio mwanamke mkamilishaji wa mpango wa Mungu ni mwanamke. Ni mwanamke. Kila ukiangalia anasema mwanamke, na tunaangalia anasema umebarikiwa mwanamke kuliko wanawake wote. Hata Yaeli aliambiwa umebarikiwa kuliko wanawake wote wa kipindi hicho, kuliko wanawake wote, maana alitenda mambo makubwa, alitenda mambo makubwa. Mtu ambaye alishindikana kwa watu, kwa wanaume, kulikuwa kuna wanaume, lakini mwanamke akaja akamwangamiza huyu aliyekuwa amiri jeshi, ndio aliyekuja kumwangamiza ni mwanamke. Sasa basi, na wewe uchukue hatua kwa umpambane na huyu shetani asikushinde. Ni hakika usiku na mchana ukubali kupambana na shetani ili uweze kuchukua ushindi. Na anasema tutashinda na kushinda na kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Ni lazima utashinda, lakini si kwa akili zako. Lazima umuhusishe Mungu ili aweze kukufanikisha kushinda. Watu wa Mungu, tumejifunza kuwa lazima kama ni mama ujitambue kuwa wewe ni jeshi kubwa. Wewe ni jeshi kubwa hapo ulipo. Wewe ndio mtetezi wa familia yako. Wewe ndio mlinzi wa ndoa yako. Wewe ndio mlinzi wa familia yako. Wewe ndio mlinzi wa watoto wako. Wewe ndio mwalimu, ndio kiongozi ndani ya nyumba ile. Wewe ndio unayejua kuicontrol ile nyumba. Kwa hapa nifanyeje hao watoto? Niwafundishe nini? Nimeambiwa kuwa mtoto kama wanandoa kama lugha tofauti. Wanasema mtoto anayejua lugha ya mama, maana mama ndio mwenye nafasi kubwa wakati wote. Toka mtoto anazaliwa, mtoto yuko na mama. Mama unakuta anaongea na kachanga kametoka kuzaliwa, anaongea maneno unafikiri kuna mtu huko ndani, anaongea. Basi mtoto yule anakulia lugha ya mama. Bahati mbaya mimi watoto wangu sijawafundisha lugha yao, ni hasara. Kwa hiyo mama kumbe ana nafasi kubwa. Mama ana nafasi kubwa, watu wa Mungu. Basi kumbe wakina mama inatakiwa tusimame imara. Wanasema hata kama mwanaume ni mvivu mvivu wa kusali, mama huyu anaweza kamuhimiza mume wake. Anaweza kamuhimiza mume wake, mume wangu inuka twende kanisani, mume wangu inuka twende kanisani. Mwanaume anasema unajua nina biashara jana ililala sijui nini. Hapana mume wangu, twende tukamuombe kwanza Mungu. Mwanamke ndio mshawishi. Hata Yaeli yule ukimsoma alimshawishi yule mama, akamfunikiza vizuri, akamfunikiza vizuri, anakoroma, anasema hapa nimefika, kumbe amepatikana na ndio anapoteza maisha yake. Mwanamke unaweza ukaitengeneza nyumba yako. Mwanamke unaweza ukaiharibu nyumba yako. Wewe mwanamke. Na ndani ya nyumba mwanamke akiwa mnyimi, mwanaume hata kama mtoaji, hiyo nyumba bado itakosa wageni, maana mwandaaji ni mwanamke. Lakini mwanaume hata akiwa mnyimi, mwanamke ni mtoaji. Mwanamke ana mbinu nyingi ya kulisha mgeni kumbe pasipo kujua. Mwanamke ana mbinu nyingi, akawa anakarimu watu anawapa mwanaume, manake ni mchoyo, anaficha ficha, amejifunika kikoi, kumbe amechukua kitu anampa mtu. Mwanaume haelewi kitu. Kwa hiyo mwanamke